Mwema boo ngela mule buongo bole manga otolongole ngela mango matole muya olo nsengo byose twaseka mwema boo uchina lya Tata na lya Mwana na lya Mtima Matilicha. Amen.
Amen.
Anga wachiminya.
Na huku akwambia uli jamaa.
Beni yondela, kanisa yondela.
Nyochoelana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tupokee neno fupi ambalo ni mojawapo katika vipengele vya ibada hii. Karibu sana.
Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili tulitakiwa kulisoma tukiwa pale nyumbani, lakini kwa sababu ya kutumia muda hasa kwa ajili ya usafiri, ndio maana tumelisoma tukiwa hapa makaburini. Lakini jambo la pili ni kujulishe, tunalisoma kwa sababu ya wewe ambaye bado uko hai, si kwa ajili ya marehemu, lakini kumbuka kwamba maisha bado yanaendelea wakati wewe uko hai. Katika kitabu, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mstari wa 5, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie kuhusu mipaka ya maisha yako. Mungu ameweka mpaka kwa maisha ya kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Huyu ambaye unasikia sauti yake ni mmoja kati ya watu waliozaliwa na mwanamke. Kuna mpaka. Lakini na wewe ambao unanisikia, kumbuka kwamba maisha yako yamewekewa mpaka. Ni nafasi ambayo huwezi kuvuka. Huo mpaka ukifika, huwezi kuruhusiwa kupita hapo kwenda upande wa pili. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema amepewa siku ambazo si nyingi, lakini kati ya hizo siku zote zimejaa taabu. Maandiko yameshuhudia hivyo. Lakini kama unajua hivyo, mtu unayenisikia, kumbuka jinsi unavyotembea, umesahau kwamba kuna mpaka wa maisha yako. Nataka nikukumbushe katika neno hili ya kwamba kuna mpaka ambao hutaweza kuuvuka, kwa sababu utakuta huko mpakani Kuna wale maaskari wa immigration hawatakuruhusu kupita kwenda upande unaofuata. Kuna watu wanafanya vitu vyao duniani huku wakifikiri kwamba wao ni wa milele. Maandiko anakuambia leo hii kwamba maisha yako ndugu yangu yamewekewa mpaka. Yamewekewa mpaka. Yamewekewa mpaka. Kwa nini? Kwa sababu katika Ayubu 4, Ayubu 20:4 mpaka 5 kuna swali lako hapo. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu? Ndugu yangu, kuna vitu nasherekea. Kuna watu hapa ambao walikuwa wakumbuke hata kama kuna siku walizaliwa, wakumbuke, hawana hata taarifa ya tarehe ya kuzaliwa kwao. Lakini mazingira ya hapa tunakoishi yanaanza kukumbuka mpaka kufanya masherehe ya ajabu ambayo labda yamepita hata kiwango cha uwezo wa kimaisha alionayo. Lakini maandiko yanasema furaha ya waovu, furaha ya mwenye dhambi ni ya dakika moja tu. Kwa maneno mengine ni kwa muda mdogo sana. Niko nataka nikwambie kwamba mkumbuke muumba wako wakati bado pumzi ya uhai unayo. Kwa nini? Kwa sababu mpaka ukifika batani ya mauti itafinywa. Kuna watu hapa wako wananiangalia, ni wataalamu katika habari ya kugusa ile nini remote ya TV. Ukiwaambia wabadilishe, wako tayari sana kutoa wimbo kuweka mwingine, kuweka ile season ya Kinigeria wanatoa wanaweka ya Kitanzania. Wako vizuri mpaka viwango vya juu sana. Lakini nikwambie kwamba Mungu anayo batani ambayo ana remote ambayo ina batani mbili. Moja akifinya uhai unaendelea kuishi, alafu akifinya mauti unaondoka. Nisaidie kusema amina. Sasa kumbuka kwamba ikifinywa ya mauti kwako, na kama hujafanya chochote kwa ajili ya Mungu, utakuwa wapi? Utaenda wapi? Utafanya nini? Kwa faida gani? Wewe sasa utapata majibu ya hayo maswali na Mungu akusaidie. Amen.
Baba, tunashukuru Baba, tunakupa asante. Aliyepanda tayari amepanda. Kwa hiyo Bwana Yesu, endelea kufungua masikio yetu. Neno hili Bwana Yesu lizidi kukaa ndani ya maisha yetu, na kila mmoja wetu kujiuliza, siku yangu ikifika nitakuwa wapi? Na Mungu atubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaendelea kuombea kaburi kabla tujaweka mwili wa marehemu.
Ombe yaikulu ombele ubanda na byose ibeno numba yobe mambi twaisika moyo maboko ulinde yo mangu mose mabi nobukechi bwose bwabalanga msenge bole mukenge omwinga na kambi ya Nyarugusu tabobe na machi nobalenda bo mwikolo bachimbo eno senda mbosuku na mchuba nalo molosuku achu e umuchunge na bana uchina la wetu Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Tuweke mwili kaburini.
Vijana mbona waingie?
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Prince, Prince.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika Ayubu 19:25 kwenda 26. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yuhai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Amina.
Amen.
Tusome katika Wakorinto wa kwanza sura yake ile ya 15 mstari wake wa 51.
Angalieni
Tunasoma hivi: Angalieni na waambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, ewe mauti, kushinda kwako? U wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Amina. Umetoka mavumbini, umerudi mavumbini. Lala pamoja na Bwana apate kukufufua siku ya mwisho parapanda itakapolia.
Mbinguni ni asili yako.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwa ajili yake sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Sana iko serious na kazi.